Mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya Ikola umeanza tarehe 1 mwezi wa 9 2020, ambapo kwa kuanzia tunajenga jengo la wagonjwa wa nje OPD. Mradi huu ni kielelezo cha juhudi za serikali kushirikiana na jamii za kuendeleza kuboresha utoaji wa huduma ya afya kwa wananchi Tanganyika, hususan katika ukanda wa Ziwa wenye wakazi takriban 55,164. Gharama za mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utekelezaji wa mradi huu halmashauri ilitenga jumla ya shilingi milioni 400 kutoka mapato yake ya ndani. Matumizi ya fedha hizi imefanyika ngazi mbili, yaani halmashauri kabla ya fedha shilingi milioni 267,882,576.98 zilizokuwa zimebaki kuhamishwa katika kamati ya usimamizi ngazi ya kata ili kuendeleza na ujenzi wa hospitali ya Ikola, ambapo mradi unaendelea kutekelezwa. Hadi sasa mradi umetumia jumla ya shilingi milioni 264,101,521. Kati ya matumizi haya shilingi milioni 132,117,421 zimetumika ngazi ya halmashauri na shilingi milioni 129,055,100 zimetumika chini ya usimamizi wa kamati ya ngazi ya kata.
Sasa 400 jengo moja. Sasa na hii ni hospitali.
Ni kubwa sana hili jengo, huwezi kulinganisha na yale majengo ya vituo vya afya.
Hili limefuata ramani gani ya hospitali za wilaya?
Ndio.
Lakini nimesema kama sasa hivi bajeti ya serikali haijapatikana ya kutosha kuweza kumaliza kwa mara moja, pamoja na hiyo iliyotengwa, ndio tutoke nje ya boksi. Mkurugenzi na mkuu wa wilaya wasimamie hilo, tuone tunaweza kufanyaje, tupate hata michango ya wadau ili kuendeleza yale majengo mpaka ifike mahali patikane hospitali, kwa sababu lazima huku hospitali ipatikane. Huwezi kuwa na kituo kikubwa kama kile cha bandari alafu hakuna hospitali. Ni kituo cha afya. Kuna mambo mengi yanaweza katokea. Kwanza ule tu mchanganyiko wa watu, lakini pia huku ni mwambao. Kwa experience ya kule nilikotoka, wakati mwingine kuna bahati mbaya zinatokea. Sasa kama kuna bahati mbaya imetokea, kuna majeruhi, uanze kukimbiza kutoka hapa mpaka kufika Mpanda, wanahitaji huduma za kihospitali, itakuwa ni tabu. Kwa hiyo wazo zuri liendelee, bajeti iendelee kutengwa, lakini pia kutoka nje ya boksi kutafuta wadau wa kuchangia hapa ili tuweze kuongeza na majengo mengine kwa haraka zaidi. Lakini kitu kingine, muda wa mradi. Nimesema kule tangu asubuhi kwamba value for money ni pamoja na muda wa utekelezaji. Kwa hiyo hapa ndio maana nikauliza pesa zipo au labda kuna zingine tunasubiri kutoka mahali fulani hazijaletwa hapa. Lakini mkurugenzi ameniambia zipo na of course zimeshatumika, ni kama zimeshaisha hivi, bado tu kidogo kumalizia. Sasa kwenye muda wa mradi hapo imechukua muda mrefu na ni jengo hili, ni jengo moja. Jirekebisheni kwanza kumaliza ndani ya huo mwezi mmoja jengo hili likamilike. Lakini kwa majengo yoyote yatakayoanza, twende kwa haraka. Tunasema tunataka kutatua matatizo ya wananchi, tunataka kupeleka huduma kwa wananchi. Kweli tufanye hivyo. Isiwe kila siku ni kupita tu na magari tunatimua vumbi kwenda rudi nenda rudi nenda rudi, mradi hauonekani. Na wananchi wala hawana haja na haya matofali sijui na kusuka nini sijui kupima udongo na vyote hivyo. Wala hawaelewi. Wao wanachojua ni hospitali iko pale, huduma inatolewa.